Asante na shukuru Mwenyezi Mungu aliyeziumba mbingu na nchi na bahari katika jina la Bwana Yesu kwa kutuamsha na kutushindisha mpaka sasa tu wazima, ni kwa neema yake tu. Wengine wamelala hospitalini, wengine majumbani, wengine hawaezi, lakini sisi tumepata afya kwa sababu hii, kwa neema yake. Nawakaribisha watazamaji wote mahali popote walipo wanaponisikiza hata kupitia runinga hii ya Yesu Ndio Njia. Wananiita jamaa la mtaani Ishmael Juma, ama ukipenda unaniita Costa. Nawakaribisha sana tena sana msikize habari hizi, maana hamtafundishwa katika chuo chochote chini ya mbingu ama katika nyumba yote ya ibada, bali kwa neema ya Mwenyezi Mungu amenipatia kipawa hichi ili nipate kuwajuza wengi mambo haya. Nawakaribisha msikie mada ya leo, yani hali ya wafu. Kichwa ni hali ya wafu. Je, wafu wanasikia au wanafahamu ama wanaweza kuchukia au kupenda? Na je, wako wapi? Maana kuna wengine wanasema mtu aliyekufa kama ni mtakatifu ama alikuwa na mcha Mungu, moja kwa moja anaenda mbinguni, na wengine wanasema kama alikuwa ni mwenye dhambi ataenda jehanamu, na wengine wanasema ataenda mahali pa mateso, wengine wanasema purgatory, na akitoka hapo anasafiri anaenda mpaka mbinguni. Na tumeweza kuona filamu nyingi watu wakiigiza, na tumeweza kuona hata si filamu, ni vitu vya hakika. Watu walikufa, wengine wanadai ya kwamba wamekuja kuwatembelea, wamekuja kuwapatia masharti, fanyeni hivi na hivi na hivi. Jambo hili limewasumbua Wakristo, limewasumbua Waislamu, limewasumbua hata wasiokuwa na dini. Ndio maana nawaalika nyote leo tujeni hapa tuweke masikio yetu na tusikie, tuchukue daftari na maanisha kitabu na kalamu, na ukiwezekana hata wino huo umejaa, na ikiwezekana hata upate sharubati ya tende au ya karakara, na maanisha passion, ama ya chungwa na maanisha juice, au ikiwezekana uji wa wimbi ama uji wa mtama, ili uweze kunielewa vizuri mada hii, maana naijibu kwa 100% ili kuondolea shaka kabisa. Tujue, je, mtu aliyokufa anaweza karudi? Je, anasikia? Je, anafahamu? Je, yuko mbinguni ama yuko kaburini ama yuko wapi? Hilo ndio swali vizuri tunataka kujiuliza. Sasa basi, kabla sijaendelea kama kawaida, hebu tumuombe Mwenyezi Mungu awe kiongozi na awe mwenyekiti kupitia Roho yake Mtakatifu ili atupatie usikivu na ulinzi. Tuombe. Mungu, katika jina la Bwana Yesu Kristo, pokea utukufu na sifa. Naomba uteremshe malaika wako kwanza watulinde, na Roho yako Mtakatifu au mwalimu, na wewe mwenyewe mwenyekiti. Na zaidi mimi nishuke, wewe upande na utuongoze mpaka tamati, na uwapatie wasikilizaji na watazamaji hao wapendwa na wazuri masikio ya kusikia kwa utafiti, na wakitoka hapo pia wajuze wengi, ili tutende yanayopaswa, na zaidi ukatulaki katika mbingu utakayekuja kwa mara yako ya pili kuhukumu ulimwengu wa shida na wenye wanadamu wasiomtii Bwana Yesu. Tunaomba kwanza ukatusamee dhambi na makosa na utuongoze hadi tamati. Neema yako yatutosha. Ni katika jina la Bwana Yesu tumeomba na kuamini, amen. Asante msikilizaji. Msikilizaji, jambo hili ni gumu sana ambalo limesumbua watu wengi katika dunia hii. Labda kabla sijaendelea na mada hii, ili niwapatie changamoto zaidi, ndio tupate sana sana kupata tutaanzia wapi na tutaingilia wapi, labda na mimi niwapatie changamoto kwa hadithi zile ambazo zingine nimeona na zingine nimesikia. Hili ndio zitupatie changamoto mpaka tufanye nini, ndio tubukue vitabu na kufanya utafiti mpaka tujue kweli haki ni ipi. Kuna hadithi kama hii. Bwana mmoja alifariki maji, alikuwa mwalimu katika kaunti ya Siaya, na familia yake ikamtafuta sana huyo bwana. Siaya inapatikana katika mkoa wa Nyanza, ni katika nchi ya Kenya, ni kaunti hiyo, ama kitambo tulikuwa tunaita wilaya. Alipokufa maji yule bwana akatafutwa kwa siku 4 hakupatikana. Hata watu wakaita waombaji wakaomba. Baadaye alitokea ndugu yake usiku na kumwambia yuko kando kando ya mto Yala, na akaenda pale akatwaliwa. Hiyo ni ya kwanza ambayo inaleta misingi ya kwamba watu wengi wakidhani ya kwamba Mtu aliyokufa anasikiza na anawasiliana na waliye hai. Kawa ni ya kwanza. Ya pili tena, katika kaunti ya Kakamega jirani hapo, inapatikana katika mkoa wa Magharibi, ambako kitambo ilikuwa inaitwa wilaya ya Kakamega, katika nchi ya Kenya. Bwana mmoja akaoa mke, akazaa naye mtoto mmoja. Ule mtoto akakua mpaka akafikisha miaka 7. Mwisho ule mke akafariki. Ule bwana akaoa mke mwingine. Lakini ule mke akawa anamtesa huyu mtoto kama vile mnajua mama wa kambo. Mwisho yule aliyofariki, mama aliyomwacha huyu mtoto, akawa anamtokea ule bwana katika ndoto, anamwambia oa dada yangu, maana huyu mama anazidi kupiga mtoto wangu, sitakubali kabisa mke wako. Yule bwana akashangaa, kashindwa, sasa nitaoaje dadake, mimi nishaoa tena. Alipokataa, alikuwa anamtokea kila siku ule mwanamke anayepiga mtoto wake, anampiga na kuni. Mwisho anamwambia bwanake, usikii, nitaendelea kumpiga mpaka siku utamfukuza wewe dadangu. Yule bwana alipogoma kabisa, yule mama alibadilika nyoka nyeupe kama vile unaona theluji ama barafu, akawa anakaa kwenye jiko pale. Akaleta watu mbalimbali, waombaji na waganga kuomba, ile nyoka haikutoka. Mwisho ilibidi wazee waje wamwambie itabidi uoe dada yake ndio hayo mambo yaishe. Na akaoa dada yake, mambo ikaisha. Hiyo ni ya ngapi? Ya pili. Katika kaunti ya Kwale, mzee mmoja mke wake alifariki. Alipofariki mke wake akamtokea usiku akasema, aliyeniloga ni mjombako na baba yako mdogo, na bado wanatafuta watoto wangu. Wakifika saa 2 ya usiku watoto wangu wasitoke nje. Na walikuja wakanifukua kaburi wakanikata mkono, ndio wanaloga nayo. Na ule bwana aliogopa sana, akaambia watoto wake wale wa kike walibaki, ikifika saa 2 wasitoke nje. Ni ripoti ambayo mke wake aliokufa akamletea. Hiyo ikabaki na shangaa. Jamaa mmoja tena katika kaunti ya Kisii akafariki, napatikana mkoa wa Nyanza, akafariki akazikwa baada ya miezi 7. Akatoka mchana saa 6 kamili, wanavijiji na jamii yake walikimbia, akasalia nani? Baba yake tu, na akaomba maji, akakula chakula. Mwishowe watu wakaamini tena aliyokufa anarudi kuishi na watu. Mwisho kijana mmoja katika kaunti ya Kilifi anaitwa Willy akawa amekosa kwenda katika makumbusho ya nyanya yake aliyokufa miaka 15 iliyopita. Na kawaida watu wana mila zao. Mtu akikufa anafanya ukumbusho pale, kuna chinjwa, kuna mambo mengi, kuna kunyolewa. Yule bwana alisema mimi ni Mkristo, sitahudhuria. Basi alipokataa kwenda pale, yule nyanyake alikuwa anamtokea, anamminya, anampiga makofi mpaka alama zinaonekana. Na ule nyanya anadai anataka kwa kaburi lake kwanza lilimwe, liwekwe cement ama seruji, na iwekwe msalaba na ipambwe na maua. Lakini yule kijana alidinda, mwisho alipigwa. Ndio siku moja mtu mmoja akamleta kwangu, akanihadisia habari zake, ndio nikamshauri yule kijana, tukaomba naye hiyo mambo, akasema imeisha. Ya mwisho, msichana mmoja akaombewa na mchungaji mmoja kutoka dhehebu linaitwa Catholic, na Catholic wana kifaa fulani wanapoomba naye kinaitwa Lozari, kina msalaba pale na kuna Maria pale, kawa naomba. Sasa ule kijana, ule msichana ule akaombewa na ule pastor, akaambiwa hii kitu ifae nipatie mimi. Basi ule pastor alipoichukua, Maria alitokea usiku, alimdhaba ule msichana makofi, akamwambia lozari yangu iko wapi? Ilibidi ule msichana akaenda kwa pastor yule wa ile kanisa ngine kando na Katoliki, akamwambia nataka ile lozari maana Maria anaitaka. Ule pastor akasema Maria amekutokea eh? Kwani amefanya nini? Akamuonyesha, angalau vile amenipiga usiku, ona ona. Na mwisho ule pastor akasema basi nenda kamwambie Maria akikutokea tena mwambie mimi ndo ninaja nipige mimi. Na akamwombea na hakutokea tena. Sasa nimeleta hizo habari zote ya kumaanisha nini? Hizo ndio zinasababisha watu wengi na hizi filamu kama za Nigeria, hizi za kutoka Ulaya, wapi, ya kumaanisha kwamba mtu aliyokufa anaweza kurudi. Sasa hiyo ni mambo ya watu. Sasa tunauliza Mungu. Mungu alipomuumba mwanadamu, alimuumba mwanadamu akitumia nini? Katika kitabu cha Mwanzo, Mungu ndo mtaalamu, sasa tumsikize Mungu. Hiyo ni hisia za wanadamu. Tunataka tuone Mwenyezi Mungu alimuumba mwanadamu akitumia nini? Kitabu cha Mwanzo, mwanadamu wa kwanza 2:7, Genesis chapter 2 verse 7. Maandiko ya Mwenyezi Mungu inasema hivi: Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Kwa hivyo unaweza kuona udongo na pumzi ya Mwenyezi Mungu inakuwa nini? Nafsi hai. Hiyo ndio maana ya kwanza ya mwanadamu. Kwa hivyo kitu kinakoroga watu ni kitu kinaitwa roho. Ukisoma kitabu cha Mhubiri sura hii ya 12, Mhubiri sura ya 12 aya yake ya 7, utakuta maandiko yanasema namna hiyo. Hiyo ndio inakoroga watu. Kuna kitu hapo kimenenwa hapo. Inasema hivi, Mhubiri 12 aya yake ya 7 inasema hivi, nayo mavumbi hurudia nchi kama yalivyokuwa, na roho umrudia aliyoitoa. Sasa hapo ndio kizungumkuti, lugha tu ndio inachanganya watu. Roho ni sasawa na nafsi ama sasawa na pumzi. Hiyo ndio kitu watu wajaelewa. Kuna Roho Mtakatifu wa Mungu na kuna roho ambayo ni ile pumzi Mungu alipumzia kwa mwanadamu akawa nafsi hai. Sasa ule mwanadamu akifa, ile pumzi inamrudia nani? Mungu aliyoitoa, si roho. Sasa watu wakisikia ni roho wanaona kumbe mtu akikufa tena anarudi kwa Mungu, na wengine wanaona ya kwamba kama ni mwenye dhambi anaenda jehanamu. Sasa hii hakuna jehanamu. Mambo ya jehanamu na mambo ya kwenda peponi, maandiko yanasema ni nyakati za mwisho ama siku za malipo. Sasa swali watu wanajiuliza, kwani hawa watu wakifa huwa wanaweza kurudi ama wanaweza kuongea? Bado Mungu atatujibu, sisi hatuna wasiwasi. Tunaangalia kitabu hichi cha Mhubiri 9. Tuangalie Mhubiri 9 aya yake ya 5 na ya 6. Mhubiri 9 aya yake ya 5 na ya 6. Maana watu wengi wanasema mtu aliyokufa anaweza kufahamu na anaweza kusikia. Maandiko yanasema hivyo, Mhubiri 9 aya yake ya 5 na 6 inasema, kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote, wala hawana ijara tena, maana kumbukumbu lao limesaulika. Mapenzi yao na machukizo yao na ushuhuda yao imepotea yote pamoja, wala hawana sehemu tena katika jambo lolote linalofanyika chini ya jua. Nenda pale hospitalini Makadara pale mochari, utakuta pale wale wahudumu wa mochari wanacheza na maiti, wanapiga makofi, wanarusha huko, wanafanya kila kitu, maiti imetulia tu, haijui nini inaendelea, haiwezi sema anasikia uchungu, haiwezi kujua hata nini inaendelea. Sasa sikiza, kuna vitu vinakoroga watu. Watu wamekuwa na itikadi, na vile unavyochukua ndio Mungu anakuachia uchukue hivyo hivyo. Kwa mfano, mara nyingi utakuta mili zinatolewa hapa Mombasa, zinapelekwa labda bara, labda ni Eldoret, labda ni Kakamega, Busia ama Kisumu. Unakuta inafika njiani ile mili inakataa kwenda. Wengine wanaanza kuongea na ile maiti. Wengine wanasema kama we ni mjeuri basi tufanye hivi, miguu tubadilishe iwe mbele, kichwa iwe, maana huyu anasumbua. Wanaongea na maiti, wanaongea na ajabu vile wanachukulia ile maiti, ikishaongeleshwa gari inaenda, ama gari zimezime, ama gari iharibike. Hiyo yote itikadi watu wanajenga, ile maiti anasikia, maiti asikii. Na Mungu ametoa onyo kali, huwezi kuongea na mtu aliyekufa, maana wewe utatafutaje ushauri kwa mtu aliyokufa? Kitabu cha Isaya 8:19. Isaya 8:19. Tunataka tusome hapa, tuangalie habari za Mwenyezi Mungu, tusisikie habari za wanadamu, maana tutajijibu pia shetani, maana anaye pia hujibadilisha. Isaya 8:19, maandiko yanasema hivi: na wakati watakapowaambia tafuteni habari kwa watu wenye pepo na wachawi waliao kama ndege na kunong'ona, je, iwapasi kutafuta habari kwa Mungu wao? Je, waende kwa waliokufa kwa ajili ya watu walio hai? Mara nyingi unakuta ya kwamba watu wamechanganyikiwa, watu wanaenda kaburini, wanaomba na makaburi, wanaomba wale watu wako ndani. Hiyo ni makosa kabisa, ni sasa unamfanyia shetani ibada. Mwenyezi Mungu katika kitabu hichi cha Zaburi pia 46, hebu tuangalie Zaburi 46 aya yake ya 2 na ya 4. Tunataka tupate hapa kitu hapa ili tuone mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Zaburi 146 tunasoma aya yake ya 2 na ya 4. Inasema hivi: nitamsifu Bwana muda ninayoishi, nitamwimbia Mungu wangu ningali hai. Unasikia, wakati uko hai ndio unastahili umsifu Mungu. Inasema hivi: Msiwatumainie wakuu wala binadamu ambaye ana wokovu kwake. Aya 4, pumzi yake utoka urudia udongo wake, siku hiyo mawazo yake yanapotea. Yaani mwanadamu akifa mawazo yake yanapotea kabisa. Kuna tabia ambayo watu wanasema mtu akifa moja kwa moja kama ni mtakatifu anaenda mbinguni, na kama ni mwenye dhambi anaenda wapi? Anaenda jehanamu ama mahali pa mateso. Kuna itikadi nyingine ya dhehebu la Kikatoliki, unaona kasisi anamwombea mtu hata kama alikuwa mwenye dhambi, na hata si makasisi, hata waandishi wa habari au magazeti. Unaona mtu alifariki, alikuwa na tabia mbaya, lakini gazeti inaandikwa pale, Mungu muweke mahali pema peponi. Yaani ni kama unamwamulia Mungu. Mtu yule anaweza kuwa alikuwa mchawi, aliweza kuwa ni mwizi, ni mzinifu, mtu yule anaweza kuwa ni gaidi. Sasa wewe kasisi ama kiongozi wa dini utamwamuliaje Mungu ama unamwombea Mungu? Hiyo ni makosa. Hata Korani yenyewe sura hii ya 4 aya yake ya 129 unaambiwa vipi? Korani sasa hii ni ya Waislamu hii. Korani nayo inasema hivi, aya yake ya 159 nayo inasema maneno mazuri sana hapa, tuangalie. Inasema hivi: na hakuna yoyote katika wale waliopewa kitabu, Myahudi na Manasara, yani Mkristo, ila wamwamini nani? Wamwamini Nabii Isa kwa hakika yake kabla ya kifo cha kila mmoja katika hao. Yaani unaona wewe ni wakati dunia hii, anasema kwa leo ulipewa kitabu na Wayahudi, kama bado ungali hai, ndio wakati wa wewe kumwamini Nabii Isa ama kumwamini Yesu, ili ndio ufanye nini? Ndio uweze kupata wokovu. Kitabu hichi pia cha Mhubiri 9 aya yake ya 10. Sikiza habari hizi kwa wale wanafikiria unaweza kuombea mtu aliyokufa ndio afanye nini, ndio aende mbinguni. Kitabu hichi cha Mhubiri 9 aya yake ya 10 inasema namna hii, inasema lolote mkono wako utakalolifanya kulifanya ulifanye kwa nguvu zako, kwa kuwa hakuna kazi wala shauri wala maarifa wala hekima uko kuzimuni uendako wewe. Yaani maana yake ni ya kwamba wewe ukiwa bado uko hai, ukiwa bado uko hai ndio wewe umwamini Bwana Mungu ama matendo yako yatengeneze. Maana ukienda kule kaburini, maana ukisoma pia kitabu cha Ufunuo 14:13 maandiko yanasema heri wafu wafuao katika Bwana, matendo yao yafatana nayo. Yaani we kama uko hai, tengeneza njia zako na Mungu wako kabla. Maana hakuna kiongozi wa dini wowote atafanya nini, atakusaidia baada ya wewe kufa kama ulifanya nini, dhambi. Tutamalizia, maana kipindi hichi ni kirefu, tutamalizia kwa wale wanafuatilizia ili tukichambue zaidi. Mungu awabariki kwa wale wanafuatilizia. Asante. Bwana Yesu, twashukuru umetuongoza tumefika hapa. Wacha mapenzi yako yatendeke, kwa jina la Yesu tumeomba, amen.